Hatuna usajili wote wa ndani, nikwambie ni kwa uchache, wallahi alazim. Yanga haisajili kwa sababu ya pressure ya watu. Yaani hatuwezi kusajili. Sisi tunaleta wachezaji hawa kwa dhamira ya kutetea mataji yetu, lakini na kufanya vizuri kwenye Club Champions Africa. Hatusajili kwa sababu ya pressure ya mtu. Na kochi wetu ameshiriki na ametoa mawazo yake juu ya wachezaji hawa. Nimeisema hivi maksudi nikitengeneza hiyo standard ambayo clubs zinatakiwa zifanye. Hatuwezi kuacha tu dunia ya tetesi. Okay, hata huko Ulaya kuna tetesi, lakini level ya Yanga haiwezi kuishi kwa sababu Ulaya wanaishi kwa tetesi na sisi tufanye hivyo hivyo. Sisi tumeweka clear. Hatujataja majina ya wachezaji kwa sababu mnafahamu baadhi ya wachezaji bado ni mikataba na club zao, baadhi ya ligi bado zinaendelea, huwezi ku expose sasa hivi. Lakini huo ndio msimamo wa Yanga. Hawa wachezaji wa ndani so far kocha anasema bana, mimi kwa sasa, hebu nikuulize swali. Utakuta mfano unamwacha mchezaji wa ndani, labda kama nikupe mfano mchezaji labda kama Faridi hivi, unamwacha mchezaji kama Faridi, alafu uenda kuchukua mchezaji timu nyingine, Tukuyu Stars, Gwambina, naye local player. Yaani unaacha mchezaji wako ambaye amesha prove kwa sababu tu unamuona kuna mchezaji kapiga piga sana chenga huko huko afunga Yanga huko afunga Simba. Hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Ni bora huyu ambaye tayari ameshazoea timu, anajua mazingira ya klabu, kuliko kwenda kuchukua mchezaji saizi Balimi mpya kwa sababu tu anajua kupiga chenga, aliyofunga Yanga au aliyofunga Simba. Hatusajili kwa pressure. Kuna mchezaji mmoja mzuri sana, mzuri sana, alikuwa anacheza timu moja hivi kubwa hapa Tanzania, kaachwa huyo, kenda kusajiliwa midfield ambaye baada ya miezi mitano amemrudisha timu aliyotoka. Mimi mchezaji roli niuma sana. Best midfielder, ana experience, kisha kaa almost 10 years pale. Lakini kwa sababu ya ushabiki tu, na wakati mwingine sio ushabiki, wakati mwingine ni mazingira ya kutengeneza mirija fulani ya kupapapa. Unajua huu mpira huu nyie mkikua mtakuja kujua. Kuna siasa nyingi humu. Kuna wakati anatengenezwa mazingira ya kuachwa mchezaji fulani ili wapigaji walete mchezaji wao wa kula 10%. Mimi najua, nimeishi katika football miaka mingi. Yaani unaweza kusema bwana, tukaanzisha zengo mimi na usini mwenzangu hapa tumwache Mwamnyeto. Kumbe tayari tuna mchezaji wetu kutoka Kenya huko, shamba bao tutakusajili kwa dola 140,000 yetu. Watu wanafanya sana hizo. Yanga hii sio hivyo. Yanga hii ni Yanga yenye kufikiria maslahi makubwa ya Young Africans.
Swali lingine.
Jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda. Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost na kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yaani kitu vitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hawa? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sasa sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho. Na hii ningetoa maelezo fulani hivi. Magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa.
Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, hamkuona chochote nimeandika kuhusu Nani Zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tumeweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako. Ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa, wana Yanga. Sitaki kusikia hii habari kabisa kabisa. Nashindwaje? Sheikh, tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu aalam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao akina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya buu.
Alafu zikichangwa wanamrudishia.
Alafu katika zile 60 nasikia wanavyoniambia Bumbuli, katika zile 60 wanakwambia ba. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku. Tuwezi kuchukua hela huku ukachukua hapa ukaingiza hapa ukajikaba hapa, nimeshinda, nimeshinda. Shinda nini wewe? Umechukua hela umefumbata pale, umeshindia wapi? Wacha kelele hizi. Sasa ndugu zangu, sisi tusifanye hivyo, sisi tufanye promotion na wale ni partners wetu. Na kwa kufanya hivyo simaanishi kwamba tutaua mradi wetu wa mashabiki. Hata jana nilikuwa naongea na Kaemele, naambia tutakuja na mpango wa kupushi, lakini bila kuacha mradi mama. Hii ndio priority ya Yanga. Mradi huu wa Nani Zaidi is fine. Azam Media kama partners wetu, wabia wetu, watu ambao tuna mahusiano mazuri, lazima tuende nao, lakini hatutaacha. Na kama nilivyowaambia, siku chache zijazo tutalaunch mradi wetu wa mashabiki. Hii ndio itakuwa priority. Niliweka siku ya statistics hapa namna tunavyoweza collect pesa. Tutakwenda na mradi wa Nani Zaidi, lakini hatutaacha mradi mama wa Yanga. Hatutaacha hata kidogo. Hatutaacha. Hii kitu kitakuja kutupa faida kubwa baadaye, bila kudharau huu mradi ambao kwa kusema kweli nao una sehemu kubwa unaweza ukatuchangia katika.